Mwanaume aliyefahamika kwa jina la Kelvin Gitonga mwenye umri wa miaka 25 amefariki dunia kwa kuzama kwenye maji katika eneo la bunge la Mwea, kaunti ya Kirinyaga, wakati akijaribu kuogelea katika bwawa la Mamlaka ya Kitaifa ya Umwagiliaji ili kushinda dau la shilingi 300 za Kenya. Tukio hilo lilitokea usiku wa kuamkia Jumatatu na kuwashtua wakazi wa Maisha Kamili katika mji wa Ngurubani na kijiji cha Kamusege. Mji wa Ngurubani na kijiji cha Kamusege. Kelvin Gitonga, mwogeleaji na mwendeshaji bodaboda maarufu huko Ngurubani, anadaiwa kuweka dau na rafiki yake kwamba angeweza kuogelea kutoka upande mmoja wa bwawa hadi mwingine. Kulingana na mashahidi, alikuwa karibu kufika ufukweni hadi alipozama kwa njia ya kusikitisha. Rafiki yake aliyekuwa ameweka dau hilo alitoweka muda mfupi baada ya tukio hilo. Wakazi wa eneo hilo wanasema walikimbilia kwenye bwawa mara tu waliposikia, lakini ni ngumu kuamini kwamba Kelvin amezama kwenye maji kwani alikuwa mwogeleaji mzoefu. Pia wakazi wa eneo hilo wanasema hii si mara ya kwanza yeye na marafiki zake kufanya dau kama hilo, huku akiitaka Mamlaka ya Kitaifa ya Umwagiliaji kulijengea uzio bwawa hilo kwa kuwa kifo cha Gitonga ni cha pili katika eneo hilo.
The Bantu. The Bantu.